Wapendwa ushakuposti.
Jamani, kwani aniposti posti? Mimi sitaki aniposti, nishamwambia. Mbona mimi simposti?
Inahusu nini?
Inahusu nini? Hayo mambo yangu mimi kwenye mtandao ananiposti kazi gani? Inahusu nini? Au utamkuta mtu mwingine tena anasafiri, eti anakuambia kwa mfano Datu Mwanza. Sasa niombeni, inahusu nini?
Inahusu nini?
Au utamkuta mtu kagombana na mpenzi wake huko, anamposti kwenye mtandao, oh sijui nini nini mambo kibao. Sasa inahusu nini?
Inahusu nini?
Hiyo ndogo. Kuna madada zetu haya. Kaenda kumtunza mwenzake kwa mfano, siku mtoto wake katoka siku ya 40 ngapi ile, si ndio?
Eh. Yes. Eh.
Sasa yeye hajatunzwa, anapeleka kwenye mtandao.
Anaanza kwa mtandao Instagram kuchamba.
Sasa inahusu nini?
Inahusu nini?
Ah, utamkuta mwingine sasa huyu hapa, si ndio? Sijui kakidelodi, sijui akipata wapi, chipsi, kuku, mayai, sijui na kadhalika na nini na nini, anapiga picha, anapost kwenye mtandao.
Inahusu nini?
Inahusu nini?
Eh.
Maisha yangu binafsi unapeleka kwenye mitandao.
Afu subiri nikwambie. Ujue Watanzania wengi au sisi Waafrika wengi tunapenda kufanya mitandao, yani kutoa siri zetu au kujianika mambo yetu ya ndani.
Eh. Kabisa.
Wakati ujue mitandao ni vitu vya kufanya biashara. Ila watu wanaanza kusema sijui hivi, sijui kamchamba huyu. Yaani mtu anagombana mimi na wewe, sikwambii, moja kwa moja anaingia Instagram anaanza kuzungumza.
Eh.
Inahusu nini?
Inahusu nini? Haya, kuna mwingine sasa huyo amekaa na bwana wake kitandani. Bibi kapiga kanga hapa. Umeona? Jamaa yuko kifuazi, eti oh niko na my hubby.
Anapost.
Sasa inahusu nini sasa?
Inahusu nini?
Haya mambo ujinga ujinga, unajua sisi malimbukeni sana. Sisi wenzetu kwa hautumii mtandao kwa kupost mambo yake kipumbavu.
Sana sana.
Sisi ukiangalia asilimia nyingi tunapost ujinga, vitu ambavyo havina maana kwenye mitandao.
Alafu tunalalamika kazi, hamna kazi, hela ngumu.
Hamna kazi ni mtu unakaa masaa 24 una post ujinga ujinga tu.
Isu nini?
Inahusu nini?
Baba, ngoja nimpigie Pendo, ngoja nimpigie.
Sio kwa kwambia Pendo, namalizia hapo hapo, si ndio? Kuna mwingine alikuwa anaumwa kitandani, kaikiwa drip.
Hiyo kali sasa.
Sasa kaikiwa drip, najiuliza, asijui aliomba apigiwe picha, asijui afanyaje, akaandika picha eti jamani niombeeni. Sasa inahusu nini?
Inahusu nini?
Na hao wengine wanaposti mapenzi wao, si ndio? Wanaposti mahusiano, hawaposti ndoa siku zote.
Sana.
Sasa utakuta leo umemposti mwanaume huyu, au kesho unamposti mwanamke huyu.
Inahusu nini?
Inahusu nini? Haya.
Posti familia yako.
Sasa utawaposti wangapi? Kama mimi kaniposti mimi sitomuoa.
Kesho anaposti mwingine.
Ataposti mwingine. Sasa inahusu nini?
Inahusu nini? Nampigia Pendo.
Mpigie. Mpigie.
Nampigia Pendo. Pendo kum.
Mpigie.